Sasa hivi washaona timu yao inakata upepo, wamemleta mchezaji kimya kimya. Kante yupo Dar es Salaam. Jana nimekutana naye Kariakoo.
Naye Nasoro.
Nimekutana naye Kariakoo, Kante yupo Dar es Salaam. Na usajili ushafungwa na Simba wachezaji 12 washatimia. Tunataka wacheze waliosajiliwa. Kama wamesajili Magalasa wacheze hivyo hivyo, kama wamesajili wachezaji wazuri wacheze hivyo hivyo. Tunataka kugusa mshono wetu. Kila timu itakiri. Niliwahi kukuambia, kila timu itapokutana na Yanga baada ya mechi watakiri. Huwezi kuzuia maji kwa mkono. Nataka nikuambie ukweli Bongo. Huwezi ukazuia maji kwa mkono. Yaani Yanga kama maji huwezi ukazuia kwa mkono. Watapigwa wengi. Yaani naona kuna mtu anakuja kupigwa si chini ya goli 9. Walimu wakubwa wanakuwa kama bahari. Haikai na uchafu. Si ushaelewa? Kwa hiyo mwalimu alichomwambia Chuga sasa hii, Pamba mimi nimemwangalia akacheza na Simba. Pamba nimemwangalia akacheza na Azam. Sawa. Sioni Pamba inaenda kusuluhu na Yanga, sio kushinda. Sioni Pamba inaenda kusuluhu na Yanga. Mpira sawa unadunda, lakini mpira udundi kwenye maji. KMC kuna geti la kuingia, hakuna geti la kutoka. Yanga haijawahi kufungwa KMC tokea ule uwanja utengenezwe. Yanga hajawahi kusuluhu KMC tokea ule uwanja utengenezwe. Kwa hiyo tunawakaribisha Pamba, karibuni.
NASSORO:YANGA, asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Uko vizuri kabisa.
Mimi nipo vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kajalia baraka tele kufika siku ya leo. Kwa tumefungua kiwanda cha Arua, kipo Magomeni. Arua zinapatikana, tuna zabibu kavu zinapatikana, zabibu design zote zinapatikana, si ushaelewa. Tuna tende design zote zipo. Kuna tende zimekuja Tanzania kipindi Mtume Muhammad enzi ya uhai wake alikuwa anatumia kama dawa. Si ushaelewa, akiwa akiumwa Mtume Muhammad anatumia tende dawa. Ambazo hizo tende mwaka huu zimefika ndani ya ardhi ya Tanzania, lakini haupati popote hizo tende za dawa, unapata kwa Blaza 10 tu peke yake. Si ushaelewa? Kwa hiyo tunawakaribisha wateja wote. Wenyewe Kiingereza wameita deliver, sio nini?
Delivery.
Delivery. Hipo popote pale ulipo unapata. Uwe Arusha, uwe Mwanza, uwe mkoa wowote wa Tanzania. Tende dawa unapata, ukitaka halua unapata, ukitaka zabibu kavu unapata. Zinapatikana kwa Blaza 10. 0765 54 55 54, nimekosea. 0765 54 51 15. Unanipata? Namba ya kawaida 0657 9198 57. Hii ya WhatsApp. Popote pale ulipo unaletewa tende, unaletewa arwa, unaletewa zabibu kavu. Kiwanda tumetengeneza, kipo Magomeni kiwanda. Kinapatikana muda wote na saa yoyote. Tunawakaribisha wateja wote.
Sawa Nasoro, wamekusikia wana michezo na wale wote ambao wangependa ku join na wewe katika biashara hiyo basi wataungana na wewe. Nasoro, tuelekee kunako michezo. JKT Tanzania, najua tulizungumza mara baada ya mchezo kutamatika, lakini kile ambacho walikiandika JKT hatukukizungumza. JKT Tanzania wamesema ya kwamba mara baada ya mchezo kutamatika wakaweka posti kwenye mitandao ya kijamii kwamba kila uzuri kila mtu atacheza na hawa jamaa. Wameonyesha, wameandika kwa, wamemalizia kwa emoji za kunyoosha mikono ya kwamba wamesalenda ama wamekubali kile ambacho Young Africans mmewaonyesha, na wanawapa tahadhari wanaokuja mbele ya Young Africans.
Kwanza mimi niwaambie watazamaji wangu, mtavonunua tende na halwa na zabibu mtakuwa mmemchangia NASSORO:YANGA. Kwa hiyo msikose kunichangia jamani. Sisi tumeumbwa kutafuta riziki, sio kuombaomba. Kwa hiyo changieni tupate riziki. Pili nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Kitu ninachokuambia, kila timu itakiri. Niliwahi kukuambia kila timu itapokutana na Yanga baada ya mechi watakiri kile walichokutana nacho. Mimi nawashukuru JKT Tanzania. Kwanza nilimshukuru sana Masau Bwire. Masau Bwire ile mechi ya kuongea alinyamaza kimya, alijua anaenda kukutana na kitu gani. Pili nawapongeza JKT kukubali kama wamefungwa kimchezo na kila mtu atakuja kukutana na Yanga Afrika. She wangu nimekwambia ligi kuu ya Tanzania bara, mimi mechi zote nimeangalia, bado sijamuona mtu akwenda kubishana na Yanga Afrika bado. Bado sijamuona mtu akwenda kubishana na Yanga Afrika bado. Yanga wanavyopushi, Yanga wanavyoshambulia. She wangu huku ukienda upande wa kulia Juu ipo Kangwanda, chini ipo Yatola Kwasi. Babu unamzuia nani? Ukienda winga ya ukienda kushoto huko, juu kuna mtu anaitwa Zokwane. Babu anacheza timu ya taifa ya Komoro, akacheza mpaka France. Chini kuna mtu anaitwa Chadrack Boka. Baba amekuja vingine. Huwezi kuzuia maji kwa mkono. Nataka nikuambie ukweli Bongo. Huwezi ukazuia maji kwa mkono. Yaani Yanga kama maji huwezi ukazuia kwa mkono. Watapigwa wengi. Yaani naona kuna mtu anakuja kupigwa si chini ya goli 9.
Na mtu atapigwa?
Yupo mtu mmoja hapo kwenye ligi atapigwa si chini ya goli 9 yupo.
Timu iliyofunga mabao mengi mpaka hivi sasa ni Geita. Yaani kwa maana ya kipigo kikubwa mchezo mmoja.
Geita kampiga mtu mmoja goli 6. Sawa. Kile sisi tutakuja kulipa. Kile tutakuja kulipa. Ila ukizungumza timu iliyo score goli nyingi mpaka sasa hivi, twende kuwapata Yanga Afrika, Barcelona ya Tanzania. Ndio tunaenda kuona. Tumecheza mechi 3, pointi 9, tumescore goli 11. She wangu, kama tutafikisha mechi 10, tunaweza kwenda kuscore si chini ya goli 30 au 40.
Mechi 10 peke yake.
Ya, kama unamuona mwalimu tuna goli 4. Mtu anazubaa, mwalimu anakasirika. Mtu anakosa goli, mwalimu anakasirika, kwa nini unakosa? Walimu kama hao ndio tulikuwa tunahitaji sisi. Sisi tunataka mtu hata apigwe chuma 12. Sisi tunafurahi. Sisi Yanga, sisi mashabiki wa Yanga tunafurahi mtu akipigwa chuma nyingi, kwa sababu tushazoea. Unajua ukiangalia Yanga Afrika sasa hivi, kama upo kwenye TV nyumbani, ugali umetengewa na mkeo tayari unataka kula, hapo Yanga inacheza. Unaweza ugali ukaukia mkononi, unaangalia pasi tu zinavyopigwa. Kwa sababu mechi ilivyoanza mpaka dakika 20 JKT Tanzania hawajavuka mstari wa kati. Kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 20 JKT hawajavuka mstari wa kati. Wanapelekewa pumzi za moto. Kwa hiyo kila mtu atakuja kupigwa kipigo anacho jinsi anavyokuja. Yaani unavyokuja ndivyo unavyopokelewa. Timu ina asilimia 25 bado haijachanganya.
Maneno ya kocha Manqoba Ngiti yameshaanza kuzua mijadala na kuchukua taswira tofauti katika mitandao ya kijamii. Kwanza amemzungumzia Chuga. Anasema ya kwamba aache ubinafsi, bado kijana mdogo sana anayekuwa kisoka, na yeye atamwambia kile ambacho amekifanya uwanjani sio malezi mazuri kwenye soka, na Young Africans ina kikosi kipana, huenda asimtumie kama ataendelea na tabia hiyo.
Labda mimi nampongeza mwalimu wa Yanga. Hujua walimu wote wakubwa hawafichi kitu. Walimu wakubwa wanakuwa kama bahari, haikai na uchafu. Si ushaelewa? Kwa hiyo mwalimu alichomwambia Chuga sahihi na akasema ataenda kukaa naye. Sawa? Kwa hiyo mimi namshauri Chuga aende kusikiliza mambo mwalimu nini anachokitaka. Lakini masuala mengine tutamwachia mwalimu mezani. Mwalimu kama bahari, haikai na uchafu. Kwa hiyo mwalimu mimi nampenda, akiona anasema. Na ndio kama mimi nimesimama hivi spindi. Ukikosea ananyoosha. Na mwalimu mimi nampenda kitu kimoja. Ukikosea ananyoosha hapo hapo, akusubiri uwanja wa mazoezi, anakunyoosha hapo hapo. Yupo sahihi, ndio walimu wakubwa wote duniani.
Lakini anasema anahitaji timu yenye kasi, inayopushi zaidi, timu yenye nguvu zaidi, na akasema anahitaji Young Africans zaidi ya hivi ambavyo anaiona hivi sasa. Hii si itakuwa dhahma, Nassoro?
Ya, mimi niliongea, bahati nzuri nimeenda kumsikia mwalimu. Mimi nimeongea kwa timu mpaka sasa hivi na asilimia 25. Timu bado haijafanyaje, haijachanganya. Kwa hiyo na mwalimu kaongea timu anayoitaka yeye bado. Sasa jiulize, mimi na wewe ndio tunaisifia. Lakini mwalimu timu anayoitaka bado. Je, hiyo anayoitaka itakuwaje? Itacheza ligi ya Tanzania au itacheza ligi gani? Mimi na wewe tusubiri tuone. She wangu, ile timu tunaisifia mpaka sasa hivi hayupo Clement Mzize. Ile timu tunaisifia mpaka sasa hivi Stephane Aziz Ki, fungua ya Yanga Afrika bado haijacheza. Ile timu tunayozungumzia sasa hivi mwalimu daktari, mwalimu hajacheza. Na Dickson Job pia hajacheza. Kwa hiyo wape taarifa wapinzani upande wa kikeni. Sisi sio milima, tutaonana.
Sikia msemaji wa Pamba, lakini anasema benchi la ufundi la Pamba lilikuwepo kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya JKT kwa ajili ya kuwasoma, maana mchezo wao watajiandaa kweli kweli.
Anasemaje? Kweli Ijumaa sisi tunaenda kukutana na Pamba. Tumemsikia msemaji wa Pamba aliongea kuwa benchi la ufundi zima la Pamba Jiji lilikuja kusoma mchezo wa Yanga Afrika. Sisi tumewashukuru kama wamesoma waje kuzuia magoli.
Kushindana.
Kwa Pamba mimi nimemwangalia akacheza na Simba. Pamba nimemwangalia akacheza na Azam. Sawa. Sioni Pamba inaenda kusuluhu na Yanga, sio kushinda. Sioni Pamba inaenda kusuluhu na Yanga. Mpira sawa unadunda, lakini mpira udundi kwenye maji. Si ushaelewa? Naenda kuona kushuhudia Pamba akifungwa goli ndogo 5.
Yaani hicho ndo unachokiona wewe.
Hii clip weka. Nimewaangalia walivyocheza na Simba za fuari. Maana Simba yenyewe inataka kukata roho na Pamba nao wakakutana wanataka kukata roho.
Simba anataka kukata roho?
Ya.
Sio kweli bwana.
Simba inataka kukata roho na Pamba imeenda kukutana inataka kukata roho, kwa hiyo wamekutana pipa na funiko.
Sio kweli bwana.
Nimeenda kuiangalia mechi ya Azam na Pamba, nimewaona Pamba. Kwa hiyo yule msemaji wa Pamba anachokiongea sisi hatumbishii, ila sisi tunamwambia KMC ni machinjioni. KMC ni machinjioni. Kuna geti la kuingia, hakuna geti la kutoka. KMC kuna geti la kuingia, hakuna geti la kutoka. Yanga haijawahi kufungwa KMC tokea ule uwanja utengenezwe. Yanga hajawahi kusuluhu KMC tokea ule uwanja utengenezwe. Kwa hiyo tunawakaribisha Pamba, karibuni. Si wamekuja wamesoma? Si ndio msemaji wa Pamba zikasema kasoma? Haya, sisi tunawasubiri elimu yao wamepata hivi vipi? Wamepata 90% au wamepata 0%? Uzuri wa Yanga si hatuzuii, si tunakuja tu. Utajua wewe kama maji yanazuilika kwa mkono, si tutaona KMC. Ijumaa sio nyingi inshallah, tumuombe Mwenyezi Mungu atubariki tufike siku ya Ijumaa. Lakini Pamba akifungwa goli moja bila, shangilia Yanga.
Nasoro, kauli zako hizo.
Nakwambia tena, Pamba ile.
Ushaanza kutoa ahadi.
Pamba ile waje kusoma mchezo, wakeshe, wafanye nini? Wakifungwa goli moja sishangilii mpira.
Nyama alipata mbili tu kipindi cha kwanza, cha pili ya kuonekana.
Sasa Simba unaenda kuwafananisha na Yanga bwana wewe. Wana yaani wachezaji hao kama mkanda suruali hata sabu hauna.
Kwani sababu hawana Simba?
Na hapa ulipo unanikumbusha vizuri. Nawaambia shirikisho. Tunawapa onyo shirikisho. Kuna mchezaji kashaletwa kimya kimya hapa. Na watu tayari washatimia wachezaji 12. Jana napita Kariakoo nimekutana naye Kante, jana napita Kariakoo nimekutana naye Kante.
Kante unamsemea Maodo Kante wa Simba?
Nakwambia tena, jana nimepita Kariakoo nimekutana na Kante. Kwa hiyo washaona timu yao mbovu, wanataka kumuingiza mchezaji kimya kimya. Tunawaambia shirikisho, tutazima mziki. Simba washatimia 12, yule Kante kama amemleta 13. Tunataka wachezaji waliosajiliwa kwenye mfumo. Usajili ushafungwa, watu wacheze kama walivyosajili. Na tunawaambia, tunaomba mchezo walitufanyia mwaka jana, mwaka huu hatutokubali. Mechi ya Simba na sisi ilipangwa, wakaenda kuipeleka mbele mpaka Simba wasajili dirisha dogo. Si ushaelewa? Kwa hiyo mwaka huu mechi ya Simba ipo tarehe 10 mwezi wa 10. Tunataka tarehe ile ile mwezi ule ule tukutane nao. Kwa sababu kila mtu kasajili na kila mtu alikuwa anasajili kwa mbwembwe hapo. Sasa hivi washaona timu yao inakata upepo, wamemleta mchezaji kimya kimya. Kante yupo Dar es Salaam. Jana nimekutana naye Kariakoo.
Naye Nasoro.
Nimekutana naye Kariakoo, Kante yupo Dar es Salaam. Na usajili ushafungwa na Simba wachezaji 12 washatimia. Tunataka wacheze waliosajiliwa. Kama wamesajili magalasa wacheze hivyo hivyo, kama wamesajili wachezaji wazuri wacheze hivyo hivyo. Tunataka kugusa mshono wetu.
Nasoro, usikute Kante alikuwa na mambo yake tu pale Kariakoo.
Yupo hapa, sisi tunajua wewe. Wewe mimi jana nimekuambia kitu kimefanyika wapi? Singida. Si nilikwambia? Magoli kamnyima picha Mandala. Kamwambia aende kupiga picha na Mangungu. Si tulijuaje? Kile wanachofanya sisi tunakijua. Kile wanachokifanya sisi tunakijua. Yaani wale kama sisi remote wao TV. Tunawaseti tu hivi. Tunawaambia shirikisho tunataka tarehe ile ile na mwezi ule ule. Washaweka tarehe 10 mwezi wa 10 Simba na Yanga mwenyeji, Yanga Afrika. Kwa hiyo wasitaki kutupelekea mpaka mwezi wa 12, watu wasajili kwanza waongeze nguvu hapa walipo hawezi kukutana na Yanga. Tunataka kwenda kugusa mshono wetu. Mshono tumeuchana wenyewe, tunataka kwenda kuugusa wenyewe.
Nasoro, wewe unaona kama Simba hii haiwezi kafua dafu kwa Yanga. Ndio maana unaitaka tarehe hiyo hiyo.
Sio hii. Sasa wewe hebu niambie mara ya mwisho ligi ya Tanzania wewe kwa akili yako Simba kamfunga Yanga lini?
Muda sasa umepita.
Sema nikugee 10,000 ule mara ya mwisho Simba kamfunga Yanga mwaka gani?
Unayo kumbukumbu?
Mechi ya ligi kuu
Kumbukumbu unayo? Mwaka leo Simba alomfunga Yanga. Kumbukumbu unayo? Hauna.
2021.
21, leo 2020 ngapi?
Leo 26.
Kafungwa mara ngapi? Miaka mingapi hiyo?
Miaka 6 hii.
Miaka 6. Haya, tunarudi huku. Haya, ngao ya jamii. Yanga kachukua baki tu baki mara 5. Simba kamfunga Yanga lini? Si Simba kama mke wetu akiumwa tunalala naye, kwa mzima tunalala naye.
Soro, na maneno makali kweli.
Sio makali. Simba si kama mke wetu akiumwa tunalala naye, akiwa mzima tunalala naye. Si ushaelewa? Sisi Tanzania hakuna timu kuifunga wepesi Yanga Afrika kama Simba. Sisi labda watatusumbua na Mungu kuliko Simba.
Kwa sababu gani?
Yanga ilikuwa na njaa na bakuli, unakumbuka? Yanga ya bakuli kinamkomola Simba kafa. Hapo Simba ndo ana hela. Yanga leo ina tajiri. Simba anakufa afi. Sasa Simba lini atamfunga Yanga? Hapo wewe unaenda kuangalia hii timu hii ya maji tia maji. Hii tia maji tia maji. Sasa hivi hakuna shabiki wa Simba anayeongelea hiyo mechi ya mwezi wa 10. Wewe kuna Simba, kuna shabiki wa Simba utamkuta anayeongelea mechi ya mwezi wa 10 na Yanga. Kamtafuta nitakupa 10,000. Moto huu wa Yanga watu wana press hivi. Beki wazee wale. Yaani kuna muda mabeki wa Simba wote wanaenda sehemu moja. Hawe uone mechi zao wanavyocheza. Sisi tunawaambia waendelee na mipango yao ya refa. Sisi sio milima, tutakutana nao. Wataenda kutueleza wameficha wapi.
Shukrani sana Soro.
Asante.